Du, hebu jaribu kuvaa viatu vya hawa abiria ambao wako ndani ya hii ndege. Yaani wewe sahii ujifanye as if uko ndani ya hii ndege, wasafiri, umetoka kazini, yani either umetoka Saudia ama umetoka Qatar au umetoka nchi yoyote ile ambayo umeenda kutafuta maokoto, alafu saa hii ndio warudi zako nyumbani, umepatana na abiria ambaye umeketi karibu na yeye yavuta sigara, na kabisa wazi imeandikwa kabisa kwamba hakutakikani kuvutwa sigara ndani ya hiyo ndege. Yabidi hebu cheki msee hapa sasa. Msee alibidi sasa aite wale wanawake ama wale watu ambao pale ndani ya ndege ambao tunawaita gani wale ma cabin crew. So ikabidi cabin crew pale akaja kwa mwanaume azini akaja akamuelezea. So jamaa tu alikuwa amelala, alikuwa amesahau as if yani alikuwa hajui kabisa kama yuko ndani ya ndege. Yaani yeye amejisahau kabisa ile situation ya kuwa jioni yuko ndani ya ndege ilikuwa hayuko. Ikabidi akaitishwa passport yake na ndege ikaendelea kwenda zake mpaka ilipofika sasa, ilipowadia kule masaa alipoenda, ikabidi sasa ambiwe achukuliwe aziniani atolewe pale, kwa sababu get to know that kila ndege iko na nini, CCTV. So whatever you are going to do ndani ya ndege, chochote kile, just get to know that it's recorded. Na kwa sababu ya ule usalama wa abiria wengine pale ndani, hautaweza kusumbuliwa ukiwa kwenye anga kabisa kabisa. Once ukiwa kule juu kwenye anga, hakuna mtu yote ambaye atakusumbua. Kila mtu atafuata shughuli zake, utanyamaziwa, wewe utajiona uko sawa tu. Labda pale umefanya tabia mbaya ama umefanya ujinga, ukaambiwa bana, tulia, makinika, just relax. Umepiga kelele ukaambiwa tulia. Unajua once ukipiga kelele usione hati hatua itachukuliwa pale pale, utaambiwa tu tulia, kwa sababu isilete tension kwa wale abiria wengine ambao wako pale ndani. Utaambiwa utulie, lakini jua ya kwamba ile ndege ikishafika kule mahali ambako inaenda, once ikisha land tu hivi, mtu wa kwanza ambaye atatolewa kabla mtu yote ambaye hajatoka kwa ile ndege, hata before ule mlango wa exit ufunguliwe uende, lazima kuna polisi atakuja na atakudaka wewe ambaye umesumbua mwanzo, atoke na wewe. So atatoka na wewe moja kwa moja mpaka nje, kwa sababu wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kutoka ndani ya ndege hiyo siku. So watu wengine wote watanyamaza, watatulia, ndege itafika, uchukuliwe wewe mwanzo, upelekwe moja moja mpaka nje. Na ukishapelekwa nje, my friend, sasa tatizo hapa kuna afadhali moja na afadhali, yani kila kitu tunasema kina afadhali. Afadhali ambayo tunasema ni nzuri ni ile ya kwamba kama wewe ni Mkenya, ile ndege iwe imeland Kenya ama imeenda direct mpaka Kenya. Basi sasa imagine ya kwamba ile ndege inapitia Ethiopia, rafiki yangu, utachukuliwa utaenda kwenye sasa, sheria zitachukuliwa ukiwa Ethiopia, na hata hiyo ndege inayofuata, kwa sababu utakuwa umeenda kwa transit, si ndio? Ili ndio the following, yani ile ndege ambayo inafuata the following plane ikubebe kupeleka kama ni Kenya ama Tanzania ama Uganda. Instead uende kwa ile ndege sasa, watakuzuia, hautakuruhusiwa, hautaruhusiwa kwa sababu lazima uangalie wewe akili yako ni timamu na umefanya vile kwa makusudi ama what made you to do that. Lazima uanze kutafuta, uanze kujua kisa ama kitu ambacho kimekulazimu wewe ufanye ile ujinga ambao umefanya ndani ya ndege, kwa sababu my friend, ile ndege yabeba almost maybe 200 people. Hebu imagine watu kama 200 wewe umewaua kwa sababu ya ujinga wako tu. Yaani ujinga ambao unaweza kufanya wewe mtu mmoja au ujinga ambaye mtu mmoja anaweza kaufanya, unaweza ua karibu nafsi karibu 100 ama 120 ama 200 at once. Wallahi tusiombe, tusiombe kabisa tupatane na ajali ya kwenye ndege, kwa sababu hebu imagine ndege iko juu kule angani. Mwenyezi Mungu atusaidie sana kabisa sisi wasafiri, wale wasafiri wote kabisa, Mwenyezi Mungu awasaidie, na kama utakusafiri mazee, just pray, yani omba Mungu sana, kwa sababu ni safari nyingine, yani wasafiri na kitu ambacho kimetengenezwa na binadamu na ashwariti yake ni ashwariti ya binadamu. Wewe lako ni dua tu peke yake, uombe tu dua ufike salama kule unakoenda, kwa sababu waenda mahali hujui hata hiyo njia yako utakayotumika ni gani. Wahusika mwafaka ambao wamesomea tu hiyo takriban ndio wanajua watatumia njia gani mpaka wafike kule ambako wanaenda. Wewe uko pale ndani kama zuzu tu, hujui ndege yaenda right, hujui ndege yaenda left, hujui ndege yarudi ilikotoka, hujui ndege yaenda kule ambako wataka kwenda, mpaka ndege ishuke chini ya mawingu ndio uanze kuona, oh, pale ndo nyumbani kule, oh, mtaona kwa vile au ushafika Kenya sasa hivi. Umesikia sasa ile welcome back to Kenya, ndio unajua ah, hapa nishafika nyumbani hapa. Lakini kikweli ni mtihani mzito sana. You can imagine huyu mtu ako na roho gani, yule mtu mwenye ameenda vuta sigara ndani ya ndege, kwa sababu once ukiambiwa usifanye kitu mahali fulani, kumaanisha kuna consequences zake. Yaani kuna kitu ambacho Wameona kitafanyika endapo wewe utavuta sigara, ndio maana wakakataza mtu avute sigara. Naona tu ukienda paka kwenye choo utaonyeshwa kabisa "Don't smoke here", utaonyeshwa kabisa "Don't smoke, you're not supposed to smoke." Sasa kama umeshindwa kufanya kote kwengine kule nje before upande ile ndege, kwa sababu kwenye airport zote, hata kama ni airport mbovu kama ya Kenya yetu, hakuna airport ambayo inakosa choo. Lazima kila airport ukienda utapata choo. Why don't you do all those shit things out there before upande hiyo ndege? Kuna smoking zone kwenye airport, unaweza ukaenda ukasmoke hata before upande hiyo ndege. Kuna vitu ambavyo unaweza ukatumia, I'm very much sure kuna vitu ambavyo ukienda chemist unaweza tumia ambazo zitapunguza ile steam ya sigara ambayo hutaweza kuvuta sigara mpaka ufike kule unakotaka kufika. There's a friend of mine, juzi alikuwa yasafiri na zake nyumbani and nikawa namsafirisha. Sasa akaniambia, "KG bana, nataka kupiga 1 2 mwanzo hizi vitu za duty free." Unajua kuna zile pombe ambazo zinauzwa duty free. So the guy wanted to buy an alcohol kutoka kwenye hizo duty free ili akunywe, kwa sababu ndege ilikuwa yake inatoka saa 7 usiku na alifika pale airport saa 4. So akasema atalete ile kuchelewa kwa sababu amecheck in mapema, ataboeka mpaka saa 7 huko, acha atafute kitu ambacho atakunywa. Mimi nilimwambia tu, "My friend, stop wasting your time. Kwa ndege kuna pombe ambayo iko limited ambayo utapewa utakunywa na haitakulewesha, not unless ununue ingine extra kwa ndege pia, ama uibe ukunywe extra, ndio utashuka ukiwa umelewa zaidi. Ama wewe iwe si mtu wa mapombe, lakini unajilazimisha kunywa pombe, hapo napo utalewa zaidi. But kama wewe ni mlevi wa pombe, ile pombe hapo inakuwa inagawanywa ndani ya ndege, I'm very much 100% haizi kulewesha in a way that itakufanya ujisahau ufanye vitu vya kituko kituko." Sasa huyu jamaa imagine kama amejisahau kabisa, hajitambui yuko wapi. Yani yeye yajiona kabisa yuko kibarazani kwake nyumbani. As if yani yuko kibarazani kwake nyumbani, sasa yavuta sigara marefu mapana anavyojisikia, kwa sababu no one is there to check on him mpaka amelala, yani yuko sawa, yuko sawa. So hata sigara labda ile filter angemaliza angeirusha kwenye hicho kiti, kiti kikaanza kuchomeka hapo, na uko juu ya mawingu na uko peke yako. Mimi nimeona na hii video nimepata Facebook nikaiona, nikasema no, I cannot stop talking about this. Lazima nichukue niwaletee my fans muone kile kisanga ambacho kinaendelea kwa watu. Kuna watu ambao wako na roho zao. Hii ni roho mbaya, mimi nitasema ni roho mbaya kabisa, yani. Kwa sababu weza fikiria wewe utaua watu wangapi, utaumiza familia ngapi, hey, ukianza kufikiria ile ndege, wale watu wote ambao wako pale ndani, si wazungu, si wa Afrika, si wa Asian, yani kila nini iko pale ndani, si makabila, si manchi, si macontinent tofauti tofauti. Unataka kuwabwaga wote chini pap at once. Eh, huo ni uchawi mkubwa sana kabisa guys. So it is what it is guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video.